Mwenyezi Mungu, tukio limekamilika vile ambavyo tulikuwa tumelipanga lifanyike, limefanyika vizuri. Nichukue fursa hii kwanza kumpongeza sana Ashraf Hakimi na taasisi yake kwa kuichagua Tanzania. Nafikiri mmesikia pale kwenye speech, hii ni mara ya kwanza Hakimi anafanya charity nje ya Morocco na anaifanya Tanzania na anaifanya hapa Arusha kwa wadogo zetu ambao wapo kwenye shule hii ya Patandi ambao wana mahitaji. Amewasaidia vitu vingi sana, vingi vimeshazungumzwa. Kwa hiyo nashukuru sana wao, lakini pia nashukuru sana Wizara ya Maliasili na Utalii kufanya kazi kubwa sana. Tulikuwa tunahitaji msaada wao, walikuwa wanachukua msaada kwa wakati. Shukuru pia watendaji wote wa klabu ya Young Africans na kubwa zaidi ni rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said, kwa sababu bila yeye, ni ukweli, bila yeye pengine tusingekuwa na Ashraf Hakimi hapa leo. Ni yeye alikwenda Ufaransa kutengeneza network na akamconvince Hakimi aje na Hakimi akakubali. Baada ya hapo tukataka msaada kutoka wizara, wizara ikatupa support na tumefanikisha hili jambo siku ya leo. Tunasema alhamdulillah.
Tunajivunia kama Yanga kumleta mchezaji mkubwa duniani hapa Tanzania.
Sisi tunajivunia kwanza kama Yanga kwa mchango wetu wa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan za kuendelea kutangaza utalii. Hakimi huyu ukimwangalia kwenye social media zake zote ukizijumlisha ana followers zaidi ya milioni 50. Lakini kama haitoshi, huyu Hakimi anafuatiliwa all over the world. Ni mchezaji ambaye ni global brand, sio tu brand ya Afrika. Ni mchezaji ambaye anafahamika sana Spain, anafahamika sana Faransa, England. Ameshacheza kwenye vilabu vikubwa, amecheza dhidi ya wachezaji wakubwa, ameshakuwa na teammate wakubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye habari yake moja itakuwa ni habari kubwa sana. Nimeona mtandaoni watu wengi wanauliza mbona Hakimi post, mbona Hakimi post? Niwaambie Hakimi atapost kwa sababu hawa wachezaji wakubwa wako na mfumo wao wa kupangilia taarifa zao wanazitoa public, na alikuwa anasubiri amalize matukio yote alafu aanze kutoa update. Kwa hiyo atapandisha na sisi kama taifa tutanufaika pia kwa ujio wake hapa. Kwa hiyo sisi hatujivunii tu kama Yanga, tunajivunia kama Watanzania, na sisi kama club tunajivunia kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutangaza utalii wa taifa letu.
Kulikuwa kuna matukio ya kufurahisha sana. Moja ya tukio hilo ni katika zoezi la picha. Ulikuwa unawasihi sana wanachama wanyooshe kiganja kile.
Yeah, sahihi.
Baadaye ukamwambia katibu mkuu bwana ameelewa.
Na katibu mkuu akamuelezea. Mimi sasa hivi nimejifunza kuwa na siri.
Okay.
Na watani zetu wasinifikirie vibaya. Mimi nilitunza siri kama wakulaumiwa ni katibu mkuu. Yeye ndo alimwambia Hakimi kwa Kizungu. Siku nazungumza yenyewe Kiswahili, akamwambia kwa Kizungu kwamba hawa hiyo vidole vitano walishamkanda mtu hapa.
Na akacheka.
Kwa hiyo Hakimi akauliza ni timu gani hiyo, tukatoa picha pale. Akaona Aziz Ki, yes, akamuona Pacome, Hakimi akafurahi sana. Akasema mliwaonea, huu ni unyanyasaji, mateso.
Naona alicheka
Alicheka yeye kwa sababu mheshimiwa alimpa na video kidogo, akaona lile goli la Max, akaona pasi ya Azizi, akaona Pacome, Hakimi akasema huyu ulikuwa unyanyasaji huu.
Okay.
Yaani akafananisha ile mechi ni PSG na timu ya daraja la tatu kule Ufaransa. Alisema yani mechi inafanana na PSG wakicheza na timu daraja la tatu, jinsi tulivyokuwa tumewaonea watani wetu.
Kwenye yale matano hamna hata moja ambalo amelipenda zaidi.
Alipenda yote, lakini aliwaonea huruma tuliocheza nao watu wengine.
Yote. Kwa maana ya Simba sasa.
Wewe unajua tumepiga tano.
Tumalize kwa hili Ally Kamwe. Imetoka taarifa kwamba
Mimi sitaki kusema tu viongozi wa vilabu, iwe funzo kwa Watanzania wote. Wewe unavyosafiri kwenda nje ya mipaka ya taifa lako, wewe kuwa balozi wa kwanza wa kutangaza mazuri ya taifa lako. Ukienda kule jua kabisa umebeba bendera ya taifa letu, kuanzia kwenye tamaduni zetu, namna yetu tunavyoishi, culture zetu, kila kitu, wewe ni balozi. Kwa hiyo huyu engineer alichokifanya anatakiwa awe mfano kwa sisi wote kukiiga. Unapotoka nje ya mipaka ya taifa lako unakuwa balozi mzuri wa kutangaza mengi mazuri ambayo yako. Hivi imagine Hakimi ameshawishiwa kuja kufanya utalii, lakini kwa sababu ya uungwana wa Kitanzania akafuatilia na akaona iko sababu ya mimi kwenda kusaidia pia jamii yenye uhitaji. Tungekuwa sisi waungwana, nchi haikaliki, kuna fujo fujo, wala singetenga muda wake hapa kuja hata kufanya charity. Lakini ka spend a lot of money kuja hapa. Angalia gharama za safari, hoteli alizofikia, tour alizofanya, na hizi ni yeke sawa, sio kwamba tumeshirikiana na wizara kwamba wizara imemlipia.
okay.
Hapana, Hakimi amespend his own money kuanzia safari kuja hapa, kila kitu, na mpaka hela zote za charity alizotoa ni za kwake, ametoa mfukoni mwake kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo taifa tumepata fedha hapo, lakini pia tumetangaza utalii wetu kwa mtu mmoja tu kuwa na mahusiano mazuri na mchezaji huyu, umetusaidia kama taifa. Kwa hiyo iwe mfano kwetu sisi wote tufanye alichokifanya Engineer Hersi.
Tumalizie kwa hili hali. Shirikisho la mpira wa miguu duniani kwa maana ya FIFA limeondoa
Kazi ndio imeanza she. Tumewaambia tarehe 1. Ikifika tarehe 1, maana sasa kidogo nchi kama imepoa poa. Napata message nyingi, watu wananiambia mwenyekiti, nchi imepoa poa kidogo, watu wanatambulisha.
Ndio.
Nimesikia kuna mtu anaitwa Debora sio amekuja.
Nchi, yani kuna wachezaji wa ovyo ovyo wanaingia kwenye ligi yetu. Nimesikia mitaarifa, sijui kama ni kweli kwamba kuna mtu anaitwa Debora ameingia kwenye ligi yetu.
Ndio. Amekuja.
Kwa hiyo sasa watu wanaambia sasa, mheshimiwa unakaa kimya sana. Kina Debora nao wanakuja hapa, tutapokea vitu vingine vya ajabu zaidi. Hebu toka uzungumze.
Ndio.
Kwa hiyo nimewaambia Watanzania Julai mosi ndio siku ya nchi kuchangamka.
Unasisitiza sana Julai mosi wakati kuna mtu ambaye yeye tarehe 30 kabla hiyo Julai mosi mambo yake yanakuwa yapo wazi, yaani kwamba yupo huru. Kwa watu wanaanza kuhusisha Mwamba Clatous Chota Chama.
Nani? Nani?
Ikifika tarehe 30 yeye hiyo 30.
Sijui mimi sijui mkataba wake unaisha lini, ila Chama ni aina ya wachezaji ambao hawawezi kukaa timu mbovu kwa muda mrefu. Anaweza kuvumilia kwa muda lakini sio kwa muda mrefu. Kwa kiwango chake Chama, ndoto zake ni kuchukua ubingwa wa Afrika.
Kwamba hawezi.
Anafikia wapi hizo ndoto kama kila siku mnakuwa mwaka robo mwaka robo mwaka robo, lazima naye ajiongeze. Kwa hiyo sijui mkataba wake, lakini najua ipo siku Chama ataondokana na hizo fedheha.
Na kwa mujibu wako moja ya timu bora zaidi ni Young Africans.
Sio moja ya timu bora, Yanga ni timu bora zaidi hapa Afrika Mashariki na Kati. Ukisema moja ya maana yake zipo nyingi.
Zipo nyingi.
Ni timu bora zaidi Afrika Mashariki na Kati.